Ninaamini katika kitu kimoja tu. Ninaamini kwamba hakuna mtu atakaye kubadilishia maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Yaani hayupo mtu wa kusema kwa sababu hii ndio maana maisha yangu ni magumu. Kitu kikubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni uamuzi wa mtu binafsi wa kusema bwana, mimi nimechoka kudharauliwa, nimechoka kuishi kwenye nyumba ya kupanga ambayo mwenye nyumba ananitesa, nimechoka mimi kuburuzwa na bosi. Yaani uamuzi wako mwenyewe, kuamua mwenyewe, inaanza kwanza na kuchoka na kuchukia kile jambo. Maana mafanikio lazima yaanze na manyanyaso mahali fulani. Yaani hakuna mafanikio bila manyanyaso. Kama unaishi kwa kaka yako anakupa kila siku kila kitu, unakula, gari unaendesha, kila kitu unapewa, posho unapewa, huwezi kujitegemea. Kwa hiyo lazima kaka yako aanze kukunyanyasa kwanza, au mke wake aanze kukunyanyasa. Akianza kukunyanyasa mke wake tayari unasema ananyanyasa, ngoja nikahangaike maisha yangu mwenyewe, bora nikalale chini kuliko kulala kwenye godoro. Kwa hiyo kama Watanzania, na sio Watanzania peke yake, wanadamu wote duniani popote pale, wale ambao wanapenda sana kutupa lawama kwa watu wengine badala ya wao kuchukua wajibu wa maisha yao, huwa hawafanikiwi. Kwa sababu ziko nyingi tu, unachagua yote unayoitaka. Mwingine anasema unajua mimi sikusoma. Yaani inatosha kabisa hiyo sababu hata watu kukuhurumia kama jamaa, jamani hajasoma, watu wakakuhurumia. Au mimi ni kipofu. Inatosha kuwa sababu watu wasema kwa kweli anastahili kuwa alivyo kwa sababu ni kipofu. Lakini kuna vipofu wangapi wenye mafanikio? Kwa hiyo mimi nataka watu waache kuwa walalamikaji, tuwe watu wa kuchukua hatua. Yaani kama watu hawachukui hatua, hakuna kabisa mafanikio kwenye maisha ya mtu. Mimi nishasema siwezi kumkabidhi mtu maisha yangu. Hilo nishasema na nalisema tena hapa. Au na uhakika kama serikali inajali, kwa sababu unatakiwa uchukue hatua wewe mwenyewe. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya watu kufanikiwa. Ndio kazi ya serikali, kutengeneza mazingira ya watu kufanikiwa. Sasa swala la kufanikiwa linabaki lako wewe uliyetengenezewa mazingira. Na hata rais wetu hapa anachokifanya, hataweka pesa mkononi mwa mtu. Atengeneza mazingira ya ila anayejitahidi afanikiwe. Ukienda Marekani wako ombaomba katikati ya Manhattan, New York, watu nje ya maduka wanatoka hivi unakuta mtu anaomba. Au kwenye makutano ya taa mtu anapiga gitaa anaomba, si ndio? Lakini Marekani ni taifa tajiri ulimwenguni. Linaleta misaada kila siku Afrika. Lakini ndani ya nchi kuna watu ambao bado ni maskini kuliko watu walioko hapa. Tusemeje hasa hapa? Ni kama wale watu ukiwauliza maswali watakwambia the government, serikali, president. No, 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 no. Au nataka sisi tuwe watu wa kuchukua hatua kuondoa matatizo yetu. Hiyo serikali tutakutana nayo mbele. Kijana ananisikiza yote hapa sasa hivi ninavyoongea, achukue uongozi wa maisha yake, aamue kuongoza maisha yake kuelekea kwenye ndoto yake, badala ya kusubiri serikali ifanye. Serikali ina mambo mengi mno ya kufanya, pengine hata haina mpango kabisa wa kushughulikia mtaro ulioko mbele ya nyumba yako. Unayeumwa mbu ni wewe. Nyanyuka kafukie huo mtaro, mbu wasikuume, wewe na watoto wako msiugue malaria. That's all.